Siku Mturuki. Nishakwambia na wiki ya tatu sijakutana naye. Kwa hiyo wanaambia Patricia.
Habari zenu? Poa. Vipi?
Swali mzima kabisa.
Habari.
Uko poa? Umependeza, karibu.
Asante.
Niambie mama.
Poa. Vipi bwana Mturuki, umemwona?
Wapatisha, sikiza mwanangu, nikwambie, usijui umeelewa. Sio wewe peke yako. Hata wewe Fobe mwenyewe alikuja hapa aliniulizia habari za Mturuki, nimwambie hivyo hivyo. Mturuki sasa zinapita wiki ya tatu mimi sijamuona. Alafu sikiliza, mkutana na Mturuki, mpeane namba za simu huko huko, simu nakuja kuja huko niulizia. Sijui umeelewa. Yule mimi ni ndugu yangu kweli, lakini habari kuja kuulizia habari zake mimi simaini na kila kitu. Sifanye naye mishe moja, sijui umeelewa. Sifanye naye mishe moja. Ukitaka mtafute Mwarabu na anajua mishe zake, sio mimi bwana. Sijui umeelewa, mnanizingua bwana. Mimi niko ofisini hapa nafanya kazi zangu zingine. Sio kila anakuja hapa Mturuki, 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 nachoka wanangu. Sijui umeelewa. Huyo mwenye Fobe nishampanga hivyo hivyo. Kaja hapa kamuulizia Mturuki. Kaja mwingine tena kamuulizia Mturuki. Oya, toka asubuhi nijibu maswali ya Mturuki tu. Oya, wiki ya tatu mimi sijajua aliko wala sijamuona. Mwelewe Kiswahili bwana. Ah, nazingua.
Mapesa, elewa jambo moja. Kila anayetoka huko akaja hapa kwako ni ana akili timamu. Mimi mwenyewe nimetoa mguu wangu, najua nimefuata nini hapa kwako. Wewe unaelewa kila kitu. Sasa nimekwambia, kakaangu akilivalia njuga ili swala apata kalika hapa.
Bwana vipi Mr. Patrick?
Sasa niko poa Ligara, vipi sasa?
Mambo ni gani?
I say good. Nipe ripoti kwenye kazi yangu.
Bwana ule mchongo ulionipatia ule
Ndio.
nimeufanyia kazi.
Nakuelewa.
Umeona hawa vijana? Hawa vijana umeona? Wametoka mbali hawa vijana. Paraga mzee wa kazi. Mau mzee wa kazi. Nanga mzee wa kazi. Andaa mazingira yetu. Huyo Mturuki huyo. Si ndo mangamanga ulioniambia? Nilikuzungumzia tangu kwenye simu, si ndio? Andaa kibunda.
Najua.
Mimi nafikiria nahitaji vibunda tu niweze kufanya kazi. Mimi sio mtu wa kuchezea chezea. Buti limetoka mbali kwa ajili ya kazi.
Ligara, tufanye kazi kama tulivyoongea. Tulishafanya kazi nyingi sana. Tufanye hii kitu. Tulialiana tukutane saa 2.